السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin alqail wama nursilu bil ayati illa takhwifa. La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allahul qail. ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون. لا إله إلا Allah. لا إله إلا الله القائل ولما أصابتكم مصيبة قد أصبتم مثليها قلتم أنى هذا قل هو من عند أنفسكم إن الله على كل شيء قدير. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله القائل ما أصابك من حسنة فمن الله وما أصابك من سيئة فمن نفسك وأرسلناك للناس رسولا وكفى بالله شهيدا. اللهم فصل وسلم وبارك على سيدنا Muhammad وعلى آل سيدنا Muhammad كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Ndugu zangu wa Kiislamu, baada ya kukuhusieni lakini vile vile na kuihusia nafsi yangu katika suala zima la kumcha Allah, nikwambieni kwa mara nyingine, usikum wa nafsi bitaqwa Allah, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika suala zima la kumcha Maula Arrahman. Ndugu zanguni, masiku haya tuliyokuwa nayo ni katika masiku yaliyokuwa matukufu, lakini vile vile katika masiku haya tuliyokuwa nayo ndiyo masiku ambayo ndugu zetu, jamaa zetu wa Syria, lakini hususan Waturuki wameweza kupata mtihani uliokuwa mkubwa, wameweza kuingia katika majaribio yaliyokuwa makubwa, japokuwa nasi ndugu zetu waliokuwa karibu nao si wengine, ndugu zetu wa Pemba, wao wamepata rasharasha au vumbi, tena vumbi yenyewe limewapitia kwa mbali, na ndugu zetu wa Kenya. Lakini ndugu zetu, tukiwa tunazungumzia Shamali Syria na tukiwa tunaizungumzia Janubi Turkia, hawa wao ndio wamepata mtihani uliokuwa mkubwa.
Mtihani ambao ule wa zilzala, mtihani wa tetemeko la ardhi. Mpaka siku ya jana, kwa habari nilizozipata, tayari watu 15,000 wameshatangulia mbele ya haki. Yani tunawasemea inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, kwani wamepata msiba uliokuwa mkubwa, wamepata tetemeko la ardhi ambalo limekuwa ni kubwa sana. Allah subhanahu wa ta'ala, kuna sura nzima nzima ameielezea kuhusiana na haya masala ya tetemeko ya ardhi, lakini yeye Allah ameelezea kutokana na hiyo siku ya mwisho, kama pale Allah aliposema Bismillahir Rahmanir Rahim, idha zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al-insanu ma laha yawmaidhin tuhaddithu akhbaraha bi anna rabbaka awha laha yawmaidhin yasduru an-nasu ashtatan liyuraw a'malahum faman ya'mal mithqala dharratin khayran yarah wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarah. La ilaha illa Allah. Allah anaelezea idha zulzilatil ardu zilzalaha, pindi hii ardhi itakapotikisika mtikisiko wake, ardhi itatikisika mtikisiko wake. Thumma madha wa akhrajatil ardu athqalaha, kisha hiyo ardhi itakuja kutoa vizito vyake. Hili ndiyo ndugu zetu Waturuki wameweza kukutana na tatizo hili, wameweza kupatwa na janga hili ambalo limewatia hasara ya kidunia. Majumba yamebomoka na kubomoka, majumba yaliyokuwa makubwa, majumba yametengenezwa kiutaalamu uliokuwa mkubwa, majumba ambayo watu walikuwa wanasema haya yataishi miaka 500, haya yataishi mpaka miaka 1000, lakini wengine hayajachukua hata mwaka, yamekwenda chini tena kiwepesi kabisa. Idha zulzilatil ardu zilzalaha, ardhi itakapotikisika mtikisiko wake, alafu ile ardhi ndiyo wa akhrajatil ardu athqalaha, ardhi itatoa vizito vilivyokuwa katika hiyo ardhi. Magorofa hayo ndiyo yameshavunjika, sio moja wala si mawili, mabarabara yameharibika, lakini na nafsi za watu nazo zimetangulia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi na wewe sasa, kama aya inapoendelea ile idha zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha, sasa hapa ndio tuingie mimi na wewe, waqala al-insanu ma laha. Mimi na wewe tutasema ina nini hiyo ardhi? Sasa mimi na wewe tujiulize, kwa nini Matatizo kama haya yanatokea. Kwa nini yanatokea matatizo kama haya? Si wao tu, huenda ukaja kusikia na sisi yamekuja kututokea kama hayo, lakini Mwenyezi Mungu atunusuru insha Allah. Kidogo ndugu zetu wa Pemba na wao wameonjwa, wao kidogo tu kujionea. Rafiki yangu mmoja anasema ile kutikisa vibakuli tu ndani, kibakuli nakiona wenyewe kinatikisika, wakaonjwa kidogo, lakini ule uonjaji uliokuwa mkubwa, ndugu zetu hao Turkia, watu wa Turki wameweza kuonjwa majaribio yaliyokuwa makubwa. Hivi ndugu yangu, unaelewa kwa nini wenzetu wanaonjwa hivi? Hapa ndiyo twende tukaonane na Allah subhanahu wa ta'ala, tumuulize, ya Allah, kwa nini matatizo kama haya yanatokea? Yanatokana na kitu gani? Moja kwa moja ndugu yangu, twende tukakutane na Allah. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya nyingi sana amezizungumzia ili jambo, lakini mimi na wewe twende katika ile sura ambayo nilianza kuisoma katika Ijumaa zilizopita, hususan katika kuelezea huu mwezi tuliokuwa nao. Sura gani? Suratul Isra. Madha yaqulu Allah? Nini anasema Allah? Allah anasema Bismillahir Rahmanir Rahim, wama nursilu bil ayati illa takhwifa. La ilaha illa Allah. Ndugu yangu, Allah anasema wama nursilu bil ayati illa takhwifa. Allah sifa yake hatuletei matatizo, tatizo lolote lile Allah atakapokuletea, isipokuwa inakuwa ni takhwifan. Maana yake takhwifan al-indhar. Wama nursilu, wala sisi hatupeleki al-ayat. Mungu apeleki kitu gani? Al-ayati maana yake mitihani mbalimbali hii anaishusha, majanga mbalimbali Allah anatuletea. Hatuletei majanga haya ila Allah anatuletea takhwifan, maana yake indhar, maana yake anatuonya mimi na wewe. Allah anatuonya tumefanyaje mpaka Allah atuonye. Tunakuja katika aya nyingine vile vile katika suratu Shura aya ya 30, tuangalie jambo gani Allah anatuonya, kwa jambo gani ambalo mbalimbali katika jambo hilo Allah ameweza kutuletea masaib, alafu anatuonya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wama asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Allah anasema wama asabakum min musiba, na katika ile mitihani yote inayokupateni, matatizo yote yanayokupateni katika dunia, fabima kasabat aydikum, fabima kasabat aydikum, Mitihani yote inayokupateni katika dunia ni katika yale ambayo mmeyachuma wenyewe kwa mikono yenu. Mabalaa yanayotukuta tumeyachuma kwa mikono yetu. Mazilzala yanayotokea duniani tumeyachuma kwa mikono yetu. Maana yake mimi na wewe tumekithirisha madhambi, ndio maana Allah anatuletea kitu kinachoitwa takhwifan, anatuonya mimi na wewe. Leo sikiliza mawio, kila siku utaambiwa kaskazini kabaka huyu, kusini kabaka huyu, mashariki kabaka huyu, magharibi yamekwenda huyu kunajisi. Hivi Allah atakuwa hatuletei matetemeko ya ardhi kweli? Ubakaji umekithiri, sisi ndio wanaume. Utamkuta mtu kabisa na miaka 40 mpaka 60 anakwenda kukichukua kitoto kina umri wa miaka 4. Tunategemea nini sisi kwa Allah? Unadhania Allah atatupa kitu gani mimi na wewe kwa hii zawadi tunayoifanya katika ulimwengu huu? Unatarajia kitu gani wewe ndugu yangu? Mimi na wewe kazi yetu kucheza kamali. Mimi na wewe kijana kazi yetu kubeti kila siku. Hatuna kazi nyingine, tunachukua tumikeka, tunachukua nini na nini, tunabeti kila siku. Hivi unategemea wewe nini Allah atatulipa mimi na wewe katika kubeti kwetu? Ndio haya matetemeko ya ardhi yanayotokea, ndio hizi shida mbalimbali zinazotokea, ndio haya majanga mbalimbali yanayotokea. Tumejichumia sisi wenyewe kutoka katika mikono yetu. Wama asabakum min musiba fabima kasabat aydikum wa yafu an kathir. Tena hata hivyo Mungu ndo anatusamehe sana, na hii ndiyo huruma yake sana Allah. Lau Allah angekuwa hana huruma, wallahi mimi na wewe tungekuwa hatupo mpaka hivi sasa. Ukienda kuiangalia aya hii katika tafsiru Al-Muyassar, ukienda kumwangalia bwana mkubwa huyu alivyoitafsiri hii aya, amesema wama asabakum ayuha nnas, yale ambayo yanayokupateni enyi watu, min musibatin, katika msiba wowote ule, fi dinikum, tena msiba huo ima ukiwa katika dini yenu. Hapa nitatulia kidogo. Leo angalia msiba tuliokuwa nao katika dini yetu. Mashekhe kila siku wanatukanana, kila siku mashekhe wanatukanana. Tena kutukana kwenyewe mtu kujimwambafai kwa kujiona yeye ndiyo kila kitu. Yaani imefikia kipindi hata ule ucha Mungu shekhe anazungumza haonyeshi hata kidogo. Tena angalau ule ucha Mungu atasanno, shekhe haonyeshi. Anakaa kumwambia shekhe mwenziwe, we mpumbavu, we mjinga kabisa, wewe hivi na hivi, wewe ni sawa na mwanamke. Sasa angalia biasafi shadid, mashekhe wengine waliokaa pembeni, baada ya kukaa ima kumuonya shekhe yule si vizuri, hata sio katika njia ya mitandao, katika njia nyingine tu, shekhe pale sio vizuri kufanya hivyo. Ndio kwanza utamkuta shekhe mwingine na yeye anatafuta matusi mengine kumtukana yule ambaye asiyempenda. Tayari kuna tatizo wa mashekhe wawili. Shekhe huyu anaangalia, mimi shekhe wangu yuko wapi katika hawa wawili, mimi rafiki yangu yuko wapi katika hawa wawili? Basi yeye anakaa upande wa mwenziwe na kumshambulia shekhe mwingine. Na wakati tukirudi katika Qur'ani tunaambiwa la khaira fi kathirin min najwahum Illa man amara bisadaqa au ma'rufin au islahin baina an-nas wa man yaf'alu dhalika ibtigha'a mardati llah fasawfa nu'tihi ajran 'azima. La khaira fi kathirin min najwahum, hakuna wingi wa kukaa wewe kuporoja poroja, illa man amara bisadaqa, isipokuwa yule ambaye aliyoamrisha watu wawe wanatoa sadaqa, au ma'rufin, au yule ambaye ameamrisha wema, au islahin baina an-nas, au mtu akakaa kuwapatanisha watu waliogombana. Aina nahnu, tuko wapi sisi? Hivi kweli Mungu asituletee mabalaa ya zilzala kama haya? Ndugu zangu, tunapokwenda sipo. Majanga yote yanayotukuta haya yanatokana kutoka katika mikono yetu. Balaa hilo la zilzala lililotokea huko, liliokuwa kubwa, likawaangamiza watu, likawaua watu, likavunja majumba, balaa hilo kutokana na mikono hii yetu wenyewe. Mungu atunusuru sisi lisitufike tu balaa kama hilo. Lakini tayari viashiria vinaanza, na hivyo vinakuja vipi? Kwa kuwa mimi na wewe tumeacha njia sahihi tulioletewa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Ndio Bwana Mkubwa akasema, fi dinikum, katika dini yenu. Leo watu tunafanyiana fitna katika dini. Yaani mtu anafanya fitna, imamu atolewe msikitini, hali ya kuwa unajua yule imamu anajitolea tu, halipi chochote, lakini unamzushia mabalaa, unamzushia yule hivi na hivi, unamsingizia kwa watu hivi na hivi, ili tu aondolewe. Alafu akiondolewa wewe hufaidiki lolote, unakaa tu unacheka, hey, ndio unaona bora aondolewa. Nafikiri kweli zilzala zisije katika dunia yetu hii. Maisha haya tunayoishi kweli tusipate zilzala, ndugu zangu. Ikiwa fitna imeenea, ikiwa ulawiti umeenea, ikiwa mashehe kwa mashehe kugombana kila siku kumeenea, tutaipata wapi sisi njia ya kujiepusha ili tusiweze kupata hayo mazilzala katika ulimwengu huu? Ndugu zanguni, Bwana mkubwa katika Muyassari ameendelea kusema, wa duniyakum, vile vile katika dunia yenu, fabima kasabtum min dhunubikum wal atham, hayo yote yanayotokea kwa yale ambayo nyinyi mmeyachuma katika madhambi yenu, ndiyo Mwenyezi Mungu anakupeni kitu ambacho kinachoitwa takhwifan. Maana yake Mungu anatupa indhar, tuache maovu na kuifata njia iliyonyooka. Ndio pale akasema wayafu lakum, na Mwenyezi Mungu anakusameni, wayafu lakum rabbakum, anakusameni nyinyi Mola wenu, an kathirin, tena anawasamehe wengi, min sayiatin, kutokana na madhambi yenu, fala yuakhidhukum biha, tena wakati mwingine Mungu hakupatilizini kwa yale ambayo mnayafanya, Mungu anatusamehe tu. Wallahi ni arun thumma arun, kisiwa kama hichi cha Unguja, kila siku huyu kalawiti, huyu kafanya hivi, alafu Mungu kweli akawa anatupa neema, Mungu kweli akatupa riziki iliyokuwa nzuri. Hivi kweli Mungu akatujalie matunda yawe yanazaa na kuzaa. Ndugu zanguni, tusitegemee hilo, bali kwa mwenendo huu tunaokwenda tutegemee kuwa ardhi kila siku kutikisika, tutegemee mimi na wewe kutovua tukienda baharini, tutegemee mimi na wewe kila siku mchele utapanda bei. Hii yote kwa kuwa mimi na wewe tumechuma katika mikono yetu. Wala usimtafute mchawi, wachawi sisi wenyewe, kwa maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Wala usitafute sababu ya zilzala ni nini. Sababu mimi na wewe ndio ambao tunaofanya mpaka kila siku majanga Allah anatuletea kila siku. Ukiangalia katika aya nyingine Allah subhanahu wa ta'ala aliposema ile dhahara alfasadu fil barri wal bahr bima kasabat aidi nnas. Dhahara alfasadu, yamedhihiri haya matatizo yote unayoyaona, mabalaa yamedhihiri unayoona. Kwa kitu gani? Allah anatuambia yaliyokuwa fil barri, yaliyokuwa huko bara, huku tunaoishi sisi, wal bahari, na huko wanapoishi samaki. Mabalaa unapoyaona kuwa samaki hakuna, usimtafute mchawi. Mungu anatuambia bima kasabat aidi nnas, kwa yale ambayo tumechuma mimi na wewe, mpaka mchele kuzidishwa bei tumetaka mimi na wewe, kwa kuwa tumezidisha maasi na Mungu ndio anatuletea mabalaa kama haya. Tutapiga kelele njaa, tutapiga kelele marais hafai, tutapiga kelele mbunge fulani hafai, kumbe mimi na wewe vile vile hatufai. Kwa maneno ya Allah, ukiona naipindisha hii tafsiri, kaangalie kwenye tafsiri ya Kiswahili. Dhahara alfasadu, mabalaa yamedhihiri, yamekuwa mengi. Fil barri wal bahari, humu tulipo sisi na huko baharini, mpaka samaki hawapatikani. Bima kasabat aidi nnas, kwa yale ambayo mimi na wewe tumeyachuma kwa mikono yetu. Mimi na wewe ndio wabakaji wa kwanza, mimi na wewe ndio warawiti wa kwanza, mimi na wewe ndio wagombanishaji wa kwanza. Unategemea Mungu nini akupe wewe unavyodhania? Unategemea Mungu akupe nini? Kuswali hatuswali, unategemea Mungu atupe nini? Ni kupewa majanga ndugu yangu, matatizo juu ya matatizo. Ndugu zanguni, tubadilikeni, turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ndipo tutaweza kunusurika na haya mabalaa, majanga yanayotokea. Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi hao wote waliopata majanga, waliokuwa mahospitali huko, na Mwenyezi Mungu awasamehe wale ambao wote waliokufa huko, na Mwenyezi Mungu sisi atujalie tuwe katika wale ambao waliofuzu insha Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Dhahara al-fasadu fil barri wal bahr bima kasabat aydin nas liyudhiqahum ba'd alladhi 'amilu la'allahum yarji'un. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha an yastaghfira li wa lakum wa lisa'ilil muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa man wala, amma ba'd. Ndugu zanguni, baada ya kumshukuru Allah na kumtakia ziada za rahma kipenzi chetu Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, usikum wa nafsi bitaqwallah, na kuhusieni kwa mara ya pili pamoja na kuihusia nafsi yangu katika suala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zanguni, hotuba yetu leo ilikuwa imegusia kutokana na mtihani uliotokea kwa huko ndugu zetu wa Turki, wameweza kupatwa zilzala. Tukasema zilzala hii inatokana na nini? Lakini tukaiona zilzala inatokana kutokana na yale ambayo tunayoyachuma hivi sasa. Ikiwa mashekhe wetu ambao wao ndio wapatanishi wa roho zetu, wapatanishi kuwa sisi na Mungu tuweze kupatana, wapatanishi mimi na wewe tukigombana, wao ndio wawe wa kwanza kutuweza kutunasihi. Lakini ikiwa hali hiyo sasa wao hawana hivi sasa, wao ndio kwanza Mashekhe wanagombana, wao ndio kwanza kila siku vijembe. Baada ya kuona huyu anagombana na huyu, atokee huyu awaelimishe hawa, awaambie msifanye hivyo, ndiyo kwanza mwingine anamsaidia rafiki yake, mwingine anamsaidia mwalimu wake, mwingine anamsaidia kiongozi wake, ili tu matusi yaweze kufanana au matusi watu waweze kurudishiana, ili kila mmoja awe yeye ndiyo bingwa katika maneno. Hayo ndiyo mambo ya kimjini hivi sasa. Tena mtu kabisa ukiingia mitandaoni anauliza yeye ya mjini yametokea nini? Mtu anakwambia sasa hivi hakuna ya mjini, kuna ya shamba. Ukiona ya shamba maana yake ndio kuna mambo ya kidini dini tu. Lakini ikiwa mambo ya ugomvi ndio mambo ya mjini. Mjini ndio kuna kila kitu. Na watu wanagombana kwa nini? Kugombana kwa ajili ya fedha tu. Fedha. Na ile kutaka kujiweka mtu juu aonekane yeye ndiyo yeye. Ndugu zanguni, mabalaa yanayotokea, mitihani inayotokea inatokana mimi na wewe ndio tunayaleta mabalaa, mimi na wewe ndio tunayaleta mitihani. Mwenyezi Mungu atunusuru na mitihani hiyo. Mimi na wewe kwanza tuweze kuyaacha hayo mabalaa tunayoyafanya, na hususan niseme hili balaa la kulawiti, balaa la kuwafanya vibaya watoto wa kike mpaka wa kiume. Wanaume tunaongoza hivi sasa kuharibu jamii. Tumeambiwa arrijalu qawwamuna ala nisa, sisi ndio qawwamuna, wasimamizi. Sasa mimi na wewe wasimamizi, baada ya kusimamia kitu kisiharibike, mimi na wewe ndio tunasimamia vitu viharibike. Hivi wewe ambaye unafanya ubalaa hilo, unafanya matatizo hayo, engekuwa mwanao hivi unajisikiaje kama mwanao ndio anafanywa hivyo? Utafurahia kweli? Uambiwe mtoto wako wa miaka 6 ameweza kufanyiwa ubaya na jitu ambalo lina miaka 50. Tuache ndugu zanguni matatizo haya, tuache mambo haya ndugu yangu. Maana ya kushangaa, unashangaa kabisa kuona huyu kitu gani kimemjalia apende hivi, kaambiwa na mganga hivi, ndio kakaa siku sana, labda hajapata sehemu au kitu gani alichokuwa nacho. Hivi wewe kweli mwanamume ambaye akili zako zimetimia, unamfuata mtoto wa kiume ambaye ni mdogo, hata huyo akiwa mkubwa, huu habithi ni jambo baya kabisa. Angalia watu walivyoweza kuhilikishwa kwa jambo kama hilo, tena walikuwa wanafanyana wakubwa kwa wakubwa. Hivi leo ndo tunawafanya hawa watoto wadogo. Wenzetu dunia hii, ile zilzala yao ilichukuliwa dunia ikafanywa kama chapati, kugeuzwa juu chini, chini juu. Waliweza kufanywa hivyo. Sisi japokuwa tunasema huko bwana Waturuki wamepata na mtihani mkubwa, lakini kwa mbele za hao wao ulikuwa mtihani wa kitoto. Ndugu yangu, nikuhusie pamoja na kuihusia nafsi yangu, ili tuweze kuepukana na majanga hapa duniani, mimi na wewe tufatishe amri ya Allah subhanahu wa ta'ala na tufatishe amri ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mabalaa yote haya yatakuwa hayatokei. Mwenyezi Mungu atujalie katika wale ambao yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Faqad faza almuttaqun. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد شفيع الأمة. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم اجعل جمعنا هذا الجمع مرحوما وتفرقنا من بعده مؤيدا معصوما، ولا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم ندعوك في هذه الساعة أن يكون الدعاء مقبولا. يا سميع الدعاء، يا مجيب الدعوات، يا قاضي الحاجات. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.